Niwapeni siri moja. Matajiri wote wakubwa duniani walianza kwenye ujasiriamali. Matajiri wote wakubwa duniani walianza kwenye ujasiriamali. Kwa hiyo matajiri wa Songea mko hapa. Na tukipata pesa hii ya mkopo ambao ni mkopo mzuri, sasa hivi riba ile imeondolewa, unalipa kile kile ulichochukua. Zingatieni biashara, misingi ya biashara. Na siri ya biashara wanasema biashara nzuri sio wewe unayeipenda, sio kitu unachokipenda wewe. Biashara nzuri ni mahitaji ya wateja. Ukitaka kufanya biashara nzuri, hata kama unataka kuuza nyama ya nyoka, jiulize, kuna soko hii? Kuna mahitaji? Watu wanapenda hili? Unapojibu mahitaji ya watu, ndivyo unapopata soko na ndivyo unapokuza biashara yako. Usifanye biashara kwa sababu fulani anafanya biashara hiyo, hapana. Fanya tathmini ya mahitaji, hata kama ni madogo kiasi gani.
Bakhresa alikuwa ni muuza mgahawa, chai, vitumbua, mandazi. Kazi yake ilikuwa hiyo, lakini akaisimamia biashara yake, akaendelea kusonga mbele, akawa anatazama fursa ambazo zinamzunguka kulingana na mtaji alionao. Ameendesha biashara zake, sasa hivi ni miongoni mwa matajiri 10 wa Tanzania. Sasa hivi anajiandaa kujenga kiwanda cha kuunganisha magari hapa kwetu. Sasa hivi anajiandaa kujenga kiwanda cha kuzalisha simu za mkononi, lakini katika makampuni yake ya IPP wanazalisha bidhaa mbalimbali ambazo sisi wenyewe tunazitumia kila siku. Walianza katika hali ya chini kabisa. Bakhresa, nani asiyemjua? Ukizungumzia akina mama wanakanda maandazi, wanapika maandazi, lazima apate ngano kutoka wapi? Bakhresa au Azam. Kila aina ya bidhaa ambayo inatumika kila siku utaipata kwa Bakhresa, utaipata kwa makampuni ya Reginald Mengi na akina Mohamed Dewji. Wote walianzia chini. Sasa kwa nini tusiwe na mikakati ya kujiendeleza, tutoke kwenye unyonge? Ndugu zangu akina mama, vijana, unyonge sio sifa nzuri. Unyonge sio sifa nzuri. Tunatakiwa tuondoke kwenye unyonge, twende kwenye hali ambayo tunaweza kugharamia maisha yetu ya kawaida.